Wacheni Harmonize kwanza jamani, sasa hivi anapenzika. Akimaliza.
Kumbe ni penzi kweli ile. Tukajua labda project.
Mbona unaonaje? Si nimeona kwenye stories zake jamani, wewe huoni? Mbona hilo swali liko wazi? Ile nyimbo ukisikiliza idea, sijui, the whole thing is just sampled from the original. Hata mimi naweza nikaenda nikaimba Antena.
Alafu unajua sio rahisi kwa wewe kupambana kwa sababu tumeona wasanii wa kike wenzako nyuma na backup kubwa sana. Lakini your girl, yani wanasema jeshi la mtu mmoja, unajua.
Sio rahisi I say. Nikisema sio rahisi, muelewe tu kwamba sio rahisi, lakini nashukuru Mungu pia, unajua anatusaidia.
Ana bless, eh? Sawa, bye bye ndio tumeishia pale kwenye visual ile video, hakuna official video.
Hapana, official video inakuja next week.
Okay.
Yeah, next week kwa sababu tayari iko tayari.
Okay.
Yeah.
Watu wamependa kombo yako ya Harmonize. Wanafikiri maybe kungekuwa hata kuna EP, ingekuwa ni unyama zaidi.
Ya mimi na Harmonize tu.
Yeah.
Wacheni Harmonize kwanza jamani, sasa hivi anapenzika. Akimaliza tutatoa EP.
Kumbe ni penzi kweli ile. Tukajua labda project, nikajua labda project inakuja.
Mbona unaonaje?
Kumbe ni couple.
Mimi naona kama wewe kwenye mitandao ya kijamii, wewe unaonaje vile?
Mimi naona project, wewe unaonaje?
Basi na mimi naona project.
Kwa sababu ndipo exclusive tumeacha Harmonize apenzike.
Si nimeona kwenye stories zake jamani, wewe huoni?
Naona lakini sasa naweza kusema ni project kwa sababu pia hata wakati wewe unatoa ngoma yako pia tulibua maswali mengi. Lakini nikasema ila Sara tunamjua bwana Sarafina.
Ha. Mnanijua nini?
Sio vitu vyake hivyo.
Mtawa surprise mwaka huu.
Okay.
Mambo ni mengi.
Sawa. Moja kitu ambacho watu wanasubiri kutoka kwako ni album kwenye muziki wako.
Tantoa roho mashabiki.
Do you think album tunahitaji sana?
Nahitaji sana album. Ngoja kwanza niwachangishe mashabiki zangu.
Kwa nini wachangishe mashabiki wako?
It's expensive.
Okay.
Anyways, album itakuja.
Okay.
But kama ulivyosema, mimi nafanya vitu vyangu, nafanya mwenyewe. I don't have that kind of backing. Na album ni kama watu hawajui, ni investment kubwa sana. Kwa hiyo singependa tu kulala nikaamka nikaachilia album tukutane YouTube, itakuwa it won't be fair.
No, my friend.
So I'm working on it. I would like to take my time on it.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna mtu anaweza akawa anajiuliza ukaribu wako wewe na baadhi ya wasanii wenzako wa kike uko vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo watu walikuwa wanaweza kujumuisha dot dot, kwa sababu kuna interview ulifanya na Danzo wa Clouds kuhusu nyimbo yako sisi ndo wale tuliobarikiwa, watu wakajaribu kuunganisha dot dot na vile ulivyokuwa umejibu. Kuna mtu anaweza akawa sema pengine Sarafina ana changamoto na msanii yote wa kike maybe, yani watu wanavyokaa wanaweza kuchukulia, kwa sababu unajua watu majina sawa, majina hata melody kwa mbali, hata idea pia ndio zifanana. Watu wanaweza kuja labda maybe tulikuwa kuna kitu hivi labda mkanganyiko,
Kitu gani? Wa nini? Mimi sijaelewa hapo.
yani uko sawa na kila msanii mwenzako wa kike, kwa sababu ile interview kidogo ilizua maswali kidogo, hata aliyehoji pia nasikia kuna mikwara fulani alikuwa akapokea fulani
Yeah. Mbona hilo swali liko wazi? Ile nyimbo ukisikiliza idea, sijui, the whole thing is just sampled from the original.
From Fina.
I won't say exactly like that, lakini if you know, you know.
Okay.
But sio mbaya, sio kama eti ni kitu kibaya. It's good to be inspired. Mtu akiwa inspired na kazi yako manake anaiona na ni kazi ni kubwa. I think it's more of a compliment kuliko bifu na nini na mambo kama hayo. Kwa mtu hata akiamua kutengeneza singeli akachukua idea sisi ni wale na nini, unyama tu, ili mradi amekuwa inspired.
Unyama.
It's sio kitu kibaya kuwa inspired.
Okay.
Yeah.
Sema
Hata mimi leo naweza nikaenda nikaimba Antena. Na mimi naweza nikawa inspired.
kidale tin tin tin.
So it's okay to be inspired. Yeah.
Sema nimependa vile ambavyo hata watu wakikutengenezea mabifu hupendi kuishi katika hayo mabifu ambao watu wanajaribu kukutengenezea.
Mimi napenda maisha yangu yakiwa na amani.
Okay, unapenda.
Sipendi ugomvi. Mimi napenda kufurahi. Alafu I'm a baby girl. I can't handle stress and pressure.
Utajiri kwa stress.
No, no.
Utapungua wakati umenenepa dada watu.
No, no. Mimi napenda kuwa na furaha, napenda kufanya mambo yangu. Yeah, yani just on the side. Yani sipendi kugombana gombana na watu. It's really bad energy. I don't like that.
Okay.
Yeah.
So katika yote hakuna namna ambavyo imepelekea hata ukaribu kupungua ukaribu wako maybe na yule msanii maybe Zuchu nini, hakuna kitu ambacho kimepelekea labda kupungua ushikaji nini, au mje kuwa washikaji?
Sidhani. Sidhani kama tushawahi kuwa washikaji.
Okay.
Unajua kuna kitu kingine watu wanachanganya. Unajua hata kama kwenye dunia ya kawaida unaweza ukawa na colleagues alafu ukawa na marafiki. Unajua Colleague wako sio lazima awe rafiki yako. Naelewa. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa naye kwenye industry moja, mnafanya kazi pamoja na nini, lakini sio lazima muwe ile marafiki washikaji. It's not bad, ni kitu cha kawaida tu. Lakini mko sawa tu kwa sababu mnafanya kazi kwenye industry moja.
Maybe.
Hata makazini ni hivyo, si lazima wewe ukiwa unafanya kazi na watu na your fellow, your colleagues, kwani kila mtu ni rafiki yako?
Hapana.
No, lakini mna ugomvi, mna beef. No, it's just okay. Ni watu wa normalize tu kwamba ni maisha tu. There's really no beef, nothing. Yeah.
Maybe na kuna swali moja ulikuwa umeulizwa, if I'm not mistake, nani ni msanii mkali zaidi wa kike? Nafikiri ulikuwa umejaribu kueleza katika maoni yako. Maybe vitu kama hivyo huwa havikuletei shida hata watu wanapokuwa na kuattack.
Lazima. Nyewe waandishi wa habari mnapendaga kutuchonganisha sana. Ila mi nafikiri hata kwenye ile nilivyoulizwa ile swali, ukisikiliza majibu yangu vizuri, sio kilichokuwa kimeandikwa kwenye heading kwamba nilichagua, sikuchagua. Kila mtu nilijaribu kwa mtazamo wangu kuanalyze weaknesses na strengths. Yeah, lakini nafikiri wote tu ni wakali.
Wewe ukitolewa kasoro kwenye mitandao ya kijamii, huwa ni mtu ambaye una panic kwa sababu tunaona changamoto baadhi ya wasanii wa kike even jana leo nini, na watu ambao huwa mna panic sana. Of course tunaelewa wanawake maybe. Wewe ni mtu wa design hiyo. Nataka kukuuliza kwa sababu ushakutana na mishale mingi lakini sionaga Sara ni mtu ambaye me I don't care.
Kama kuchambwa na chambwa.
Wewe me I don't care. Wewe ni mtu ambaye una panic hata kumpeleka mtu polisi, usha kumpeleka mtu polisi.
No, it's not that I don't care, lakini maybe I don't care enough. Kuanza kuvutana mashati na mtu amejiwekea kibando chake cha 500 hapo, alafu aanze kunichamba. By the way, mashabiki zetu ndo wanapenda haya mambo. Wana engage na sisi kwa kutuchamba na kuturushia madongo na nini. Most of them wanakuwaga hivyo. Lakini mimi vinakera, vingine vinakera. Lakini mimi nafikiriaga ukipanic, maana yake unajua mtu action, akikufanyia action, reaction yako ndo ina determine kila kitu. Ukipanic maana yake umempa yeye nguvu ya kucontrol wewe. Yaani kwamba anaona ehe, unajua kuna mtu mwingine anaweza akakupa kitu pale ukapanic. Kumbe mtu anataka siku zote anacommentigi vizuri labda kwenye page yako, anataka siku hiyo umuone bana, kwa sababu ngoja nimtukane ili ajibu. Na nilishai kujibu mtu hivyo, jamani, relax. Anasema mimi dada, asante sana kwa kunijibu. Mimi nilikuwa natamani sana unijibu, lakini katoka kunitukana hapo juu. Kumbe anataka tu mimi nimjibu. Kwa hiyo I don't really give it my time of the day ya kunifanya nivurugwe. So no, yeah.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho maana Bongo Flava inaweza kaniua hapa. Sawa, moja ya swali kubwa ambalo lipo ni between wewe na your last management, I mean management yako ya mwisho. Watu wanatamani kujua kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sababu hatukuoni kufanya kazi na aliyekuwa manager wako pia.
Kwani zamani mlikuwa mnanionaje nafanya naye kazi?
So unaona alipo Sarafina, Daddy Mwambe, D Fighter yupo pale, hata sometimes kwenye nyimbo yako nasikia Daddy Mwambe mwishoni baadhi.
Sio nyimbo zote lakini.
Lakini this time hatuoni pia ukaribu wenu pia hatuoni. Pengine watu wanaanza oh.
Kampuni imekua. Unajua kampuni ikikua majukumu pia unampunguzia, si unajua?
Kwa kampuni imekuwa umegawa nafasi wengine. Yeye Fina kashakuwa tayari.
Hapana. Majukumu yanakuwa na ili mradi kuwa kuna efficiency za kazi. Kwa hiyo unaweza kukuta na take care vitu vingine. Sio lazima jamani aache mambo mengine ya msingi zaidi, akawa na naweza nikawa na assistant na nini, nikawa nazunguka naye kwenye interviews na nini. Lakini kama kuna chochote kile, I think I will be able to say it. Mtakiona, lakini hizi speculations hazina ukweli.
Hakuna maana watu wanasema mambo ya kuzunguka mbuyu nini, unajua kuzungukana, yani kuzunguka mbuyu, unajua kuzungukana maybe nini.
Kuzunguka mbuyu ndio nini?
Unajua so mimi Waswahili hao wenyewe wenye Instagram yao ndio walikuwa wanasema, mimi mjumbe tu, na siku zote mjumbe hauawi, utakuwa umenionea.
Waswahili. Lakini anaweza akakatwa mguu. Mi nafikiri kama kuna lolote kama ninavyowasilianaga na mashabiki zangu, kwa sababu obviously wanataka kujua what's happening, nafikiri nitaweza kuambia.
Okay.
Yeah.
So mimi nakushukuru kwa timu yako. Tuna ufunguaji mwaka, maana tumefunga na bye bye. Lakini kwenye kufungua sasa.
Ndo mtaona mambo, ila haiko mbali sana. Kuna mambo mazuri nimewaandalia. February tu hapa nafikiri mwanzoni. Yeah.
Okay.
Tunaendelea tulipoishia vile vile.
Noma sana.
Without the backing and everything, I still got my mashabiki zangu.
Okay.
Yeah, I got you.
Shukran sana Fina.
Thank you.
Sawa.